Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ameendelea kukosolewa kutokana na matamshi yake yaliyoonekana kudhihaki kifo cha waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Wa hivi karibuni kuwaonya wanaomkosea Raila heshima ni naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Nikimnukuu, aliyekuwa waziri mkuu ameenda kupumzika akiwa na amani na akiwa ameridhiana na watu wote wa taifa letu la Kenya na wapinzani wote ambao alikuwa nao, wapinzani wa kisasa. Kwa hivyo kusiwe na mtu wa kwenda kuleta matusi, kudharau au kumkosea heshima mwenzetu ambaye ameenda mbele za haki na ambaye Mungu amemuita akapumzike, alisema Profesa Kithure Kindiki wakati akiwahutubia wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi. Hilo ni jambo la kuleta fedheha na aibu kwa kiongozi yeyote kuleta matamshi ya kudharau, kukejeli ama kusherehekea eti kifo cha mwenzetu ambaye ni kiongozi ametumikia taifa letu kwa miaka mingi. Shutuma dhidi ya Gavana Kahiga pia zimetolewa na Tume ya Taifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC. Tume hiyo kupitia mwenyekiti wake Daktari Samuel Kobia imemshutumu Gavana Kahiga kutokana na matamshi yake ikiyataja kuwa yasiyostahili, hasa wakati huu ambapo Wakenya wanaomboleza kifo cha Raila ambaye atakumbukwa daima kama shujaa wa taifa hili. Maneno haya si tu kwamba yalikuwa ya kizembe, yasiyojali hisia za wengine na yenye madhara makubwa, lakini pia yanakuja wakati ambapo Wakenya wanaomboleza kifo cha kiongozi shupavu, alisema Daktari Kobia kwenye taarifa yake. Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa sio tu shujaa wa taifa, pia ni kiongozi wa bara la Afrika na dunia ambaye maadili yake ya kisiasa na huduma zake kwa taifa bila kujinyima ziliongoza mustakabali wa jamii, kiuchumi na kisiasa kwa kipindi cha miongo minne. Daktari Kobia akiongeza kuwa matamshi kama hayo si tu kwamba yalimkosea heshima kiongozi ambaye alikuwa shujaa wa taifa, lakini pia yanaweza kuchochea uhasama wa kikabila. Akiwahutubia wanahabari kufuatia shutuma zilizoongezeka dhidi yake, Gavana Kahiga ameomba msamaha akisema matamshi yake hayakudhamiria kuikosea familia ya marehemu wala Wakenya heshima. Aidha, Kahiga ametaja kujiuzulu kama naibu mwenyekiti wa baraza la magavana, wadhifa ambao alivuliwa na baraza hilo wakati wa mkutano wake usiokuwa wa kawaida mapema leo Jumatano asubuhi. Viongozi mbalimbali wamemkemea Gavana Kahiga huku wengine wakidai yeye ni nembo ya upinzani ambao umekuwa ukieneza semi za chuki. Chama cha ODM kilichoongozwa na marehemu Raila Odinga pia kimelaani vikali matamshi ya Gachagua kikiyataja kuwa ya kikatili. Nikimnukuu, chama cha ODM kimeelezea masikitiko yake makubwa na ghadhabu kutokana na matamshi ya kizembe yenye kuleta migawanyiko, kufedhehesha yaliyotolewa na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga wakati wa tukio moja la umma huko Kieni. Matamshi ambayo yalionekana kudhalilisha na hata kusherehekea kifo cha kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, alisema Nassir kwenye taarifa. Wakati ambapo mamilioni ya Wakenya bila kujali mirengo ya kisiasa, kikabila au dini bado wanaomboleza, Gavana Kahiga aliamua kuongeza chumvi kwenye makovu ya wazi ya taifa. Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah pia amemkosoa Gavana Kahiga kwa kutoa matamshi hayo ya kizembe.
Ihinda rĩu ndĩrarĩ kũndũ na kũrĩa na kũngĩ na kũ na kũ, indo ciothe iraroragio na kũ nĩ ũndũ wa rũciũ noke, tondũ ithuĩ nĩtwagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ. Rĩu tũrakiuga atĩrĩ, Ngai nake aroka areka kĩũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa. Koguo rĩu mwambe mũreke tũikare tũikaire atĩa, tondũ andũ nĩ marerirwo macoke drawing kĩ, tondũ mĩbango ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho githĩ tokorwo ĩrarĩ ya gũtũikia nja. Ngai nake nũ nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ ona nĩakomaga Kayole, githĩ tiwe ũcio na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩ kũgĩire na andũ marakorogana mũno, nĩ akũbatara baba arakĩmuoya nĩgetha nake athiĩ arũnge kũ.